Huwezi kufundisha mke wako kuendesha gari, mtagombana. Hawa viumbe ni viumbe vya tofauti kabisa, wametoka sayari ya Mars, sisi tumetoka Jupiter. Huwezi kumfundisha mwanamke mke wako. Mimi mke wangu nilishindwa, nikajaribu kuwa mpole kuliko Paulo. Ah, wapi? Kwa sababu yeye anataka eti, unajua kuna wamama wale ambao anataka kudeka, mnaelewa kudeka? Yani ile umpetipeti, yani kila wakati kujibebisha, yani anajibebisha. Mnanielewa nikisema kujibebisha? Hao ndio hao hata wakienda hospitali, alikuwa na mimba, alikuwa anabebishwa na mume wake. Baby, mtoto anaruka, oh tulia. Baby, mtoto ananya, oh sawa. Baby, nani, hata anafanya mazoezi ya kutembea. Baby, punguza mwendo, baby. Akienda pole pole, baby, sasa mazoezi gani? Ongeza kidogo, baby. Anajibebisha, ameweka mkono kwa bega, anajibebisha. Sasa anaenda kule leba, anataka eti akajibebishe kwa madokta. Wanamwambia sukuma, hey, pole pole, pole pole. Haleluya. Sasa unamwambia bwana, breki ndio uzima wako, moto ndio kifo chako. Kanyaga pole pole, ukiona unarudi huko. Sasa gari inaenda, anaangalia ile yako kanyaga iko wapi? We, gari inaenda. Sasa ukimgombeza, we kanyaga, hey, unanishautia, unanishautia. Basi endesha mwenyewe sasa. Hutaki. Unakasirika. Ndio maana tunatafuta wapeleke driving school huko wakakemewe, wakafokewe, wakapigwe na kichwani, lakini watarudi wako sawa. Lakini wewe selfish. Ya pili ambayo ni tabia ya mwanadamu, nilizungumza hii, siwezi kusema sana. Mwanadamu ni kiumbe hakijawahi kuwa serious na hakitakaa kiwe serious. Unanisikia? Unapoishi na watu pale kwenye familia, ujue nakaa na viumbe haviko nini? Haviko serious. Unasikia rafiki yangu? Kuna wakati utaleta nyama ina mifupa kidogo, ukifikiri watafurahi. Basi sasa umeweka yenye mifupa, uliwaambia tumefuga dogi. Jamani, wana wanakaa, hey! Kesho yako unajikaza, unaleta steak haina mfupa. Unasikia sasa unaleta nyama haina hata mfupa, supu haiwagi nzuri.